Ndugu zangu, hiki kikao ni muhimu sana, ni muhimu katika maana ya kwamba aliyekiitisha ni Mheshimiwa Waziri wa Kilimo yeye mwenyewe, kwamba tumeona ni wakati mwafaka sasa sisi kwa jopo lote, kwa sababu humu ndani leo tumekaa, maana kwa kifupi watu wanasema ile ni mixed grill. Mixed grill katika maana ya kwamba hili ni jopo la wataalamu wa kilimo, wengine wapo na wa mifugo, lakini tunaamini kwamba kikao chetu hiki cha siku mbili hapa jijini Dodoma kitakuwa na maana nzuri kabisa, kwa maana kwamba ni kikao ambacho sasa kinakusudia kwanza kutambua changamoto mbalimbali ambazo tunakabiliana nazo katika tasnia yetu ya kilimo. Lakini pamoja na kutambua hizo changamoto, itakuwa ni fursa nzuri kwetu sisi wataalamu kwa pamoja kutoa na majibu ya pamoja kwamba kama tunazo changamoto za aina hii, je, tufanye nini ili kuweza kukabiliana na hizi changamoto? Ni nafasi nzuri kwetu kwa sababu haya mambo hayatokei mara kwa mara. Nafikiri ni wote ninyi ni mashahidi. Nikiwauliza ni lini tumekutana kama hivi, pengine unaweza ukasema hatujawahi kukutana, si ndio? Na kama labda ilitokea ni kipindi kirefu sana kimepita huko nyuma, lakini hapa katikati mambo mengi yanatokea ambayo yanahitaji sisi kama wataalamu tuweze kukaa pamoja. Nyote mtakubaliana mimi ya kwamba Mheshimiwa Rais kila mara amekuwa akitoa hii kauli mbele yetu kwamba tunahitaji sasa kukifanya kilimo chetu kiwe kilimo cha kibiashara, kwa maana kwamba hatutaki sasa kile kilimo cha mazoea. Tunataka mtu yeyote sasa anayetaka kujikita kwenye kilimo awe serious, kwa maana sasa tukione kilimo chetu kama ndiyo mkombozi wa kuweza kumvusha Mtanzania anayependa kujikita kwenye kilimo atoke kwenye hatua moja aende kwenye hatua nyingine. Na mimi naamini kwa jinsi tulivyojipanga, kwa kuanzia sisi wizarani, kwa maana Wizara ya Kilimo, serikali kwa ujumla, lakini kwa ujumla kwa kushirikisha wataalamu wote sisi katika maeneo mbalimbali hapa nchini, tunaamini ndani ya kipindi kifupi tutapata mabilionea wengi ambao watatokana na kilimo. Lakini nirudie maneno yangu ya mwanzo ya kwamba hiki kikao ni kikao kizuri zaidi, ni kikao cha kubadilishana mawazo, ni kikao ambacho sasa sisi tutakitumia kuweza kutoa dukuduku zetu, lakini hasa tukiwa tumelenga kupata suluhisho ya yale matatizo ambayo yanatukabili, na hasa kwa kuzingatia ninyi wataalamu, ninyi ndio mko kwenye maeneo ya matukio, katika maana kwamba ninyi ndio mko field. Tunapokiongea kilimo, mnajua hali halisi ya kilimo chetu, ugumu tunaoupata mnaujua ninyi, kwa sababu ninyi viongozi kwa jinsi mlivyo, chini yenu wapo maafisa ugani ambao mnafanya nao kazi kila siku kila siku, kwa maana kwamba kila kunapokucha mnashirikiana nao, wanawaletea taarifa, na ninyi wenyewe uzuri wenu mnakuwa na kila mara mnatembea katika kuona hali za mashamba ilivyo, hali ya mazao mashambani, ugumu gani unaopatikana kwa wakulima wetu. Lakini siku ya siku ni nini? Siku ya siku tunataka tujiweke pamoja kwamba sisi ni watumishi wa wananchi, sisi ni watumishi wa wakulima, na siku ya siku tutapimwa kwa kile tulichokifanya. Na zaidi tunachokitizama ni nini? Tunakitizama pia tunapoangalia kilimo biashara, tunataka tuangalie tija. Tusitizame tu kwa maana ya kutizama lile eneo kubwa tulilonalo. Takwimu tulizonazo sisi Wizara ya Kilimo zinaonyesha kwamba eneo linalofaa kwa kilimo hapa nchini ni hekta milioni 44. Sasa ukitizama eneo tunalolitumia mpaka sasa kwa kilimo ni hekta milioni 10.8. Sasa wenzangu wale tuliosoma hesabu, unaweza ukatizama huo uwiano wa 10.8 na milioni na hekta zile milioni 44. Unaweza ukaangalia pale ni kiasi gani, inaweza kuwa labda pengine ikawa chini ya asilimia 24 tu ndio eneo tunalolitumia kwa kilimo. Sasa hii ni changamoto kwetu, lakini hiyo isitutie homa sana. Katika maana gani? Tunachokitizama sisi, tunaweza tukawa na eneo dogo lakini tukawa tunazalisha kwa tija, kwa kutizama kwamba namna gani ambapo sasa tunazingatia kanuni bora za kilimo kuanzia mwanzo mpaka tutakapovuna, kwa maana tutakapoangalia kuhusiana na afya ya udongo, kwa maana kwamba mtu anapojikita kwenye kilimo lazima ajue tabia ya udongo wake, lakini pia pembejeo tunazozitumia zina hali gani. Lakini pale tunapofikia hatua ya kwamba sasa tunaangalia na upotevu wa mazao katika hiyo asilimia imepungua kiasi gani, ndio tutafika siku ya siku tunaweza kuwa na eneo dogo lakini tukafika sehemu tunazalisha kwa ukubwa zaidi. Mimi binafsi nimewahi kufika Israel. Israel wana eneo dogo sana la nchi yao, lakini ardhi wanavyoitumia Mpaka na yeye mwenyewe unaweza ukakubali. Kwa sababu akija huku kwetu wakati mwingine akituona na ardhi kubwa, mwingine wakati mwingine anatamani kwamba tubadilishane nchi, kwa maana kwamba wanatamani ili eneo kwa ujumla, lakini ile ardhi walionayo wanaitumia vizuri, na kuna maeneo yako wazi wengine, kwa maana kwamba wanapanda miti na vitu gani, lakini wao wana ardhi ndogo, lakini wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Ni kwamba pamoja na kwamba tunalima eneo dogo, tubaki tumejikita katika je, tija inapatikana? Na ndio lengo letu kwa sasa, kwamba tusiangalie tu maeneo. Kwa hiyo tunazo changamoto nyingi, mwenyewe mnafahamu ya kwamba bado kuna mazao ambayo sisi wa Tanzania ni tegemezi. Mfano tu ni ngano. Wenyewe mtakumbuka kwamba majuzi tu hata Mheshimiwa Rais alitoa hiyo takwimu ya kwamba tunatumia zaidi ya trilioni 1.03 kwa ajili ya kuagiza ngano kutoka nje. Maana yake ni kwamba zaidi ya asilimia 98 ya ngano inayozalishwa inayotumiwa hapa nchini na wafanyabiashara na pamoja na sisi kwa ujumla wetu tunaagiza kutoka nje. Sasa hii ni changamoto kwetu, hatuwezi tukajisifu kwa kuagiza vizuri, na sio habari ya ngano tu, lakini pia tunaangalia pia mafuta ya kula, tunatumia zaidi ya trilioni 470 kila mwaka serikali inatumia kwa ajili ya kuagiza mafuta ya kula kutoka nje. Na sio hilo tu, pia tunao upungufu wa sukari ambapo zaidi ya tani 60,000 tumekuwa na upungufu wa sukari. Sasa yote ukiyatazama kwa ujumla wake ni kwamba hii ni changamoto kwetu sisi, sio kwa maana ya Wizara ya Kilimo tu, lakini sisi kwa ujumla wetu, kwa maana kwamba tunao waheshimiwa wabunge, viongozi wetu, lakini na sisi wengine wataalamu wa kilimo kwa ujumla wetu, kwamba ni kwa namna gani sisi wa Tanzania tutaacha kuwa tegemezi katika suala la haya mazao ambayo sisi binafsi tunajua tunao uwezo wa kuzalisha. Kwa hiyo tutizame namna gani tutajipanga kwa pamoja, sisi wataalamu, lakini pia na serikali kwa ujumla, ili tufike siku ya siku sasa kwa pamoja tunakaa sasa tunasema jamani, kwa kweli sasa tumeyapima matokeo, tunafurahi kwa pamoja, tunafungua champagne alafu tunagonga glasi, si ndio ndugu zangu? Basi ndugu zangu, kwa sababu nimesema hiki kikao cha Mheshimiwa Waziri, mi naomba sasa nitengeneze njia tu kama Yohana Mbatizaji, kwa sababu mwenyewe mkubwa atakuja baadaye. Basi tuendelee na ile ratiba kama inavyoturuhusu, tuendelee sasa na tukio linalofuata ili kwamba tufike siku ya siku, tutakapofika kesho jioni, tutakapokuwa tunafunga hapa hiki kikao chetu, basi tukae pamoja tuweze kuona kwamba kuna mazuri tumeyafanya.